Kwa hiyo kwangu mimi naona ni sahihi na wanastahili kukata hizi pointi kwa timu ambayo itakayofanya hivi vitendo. Kama ni fedha watu si wanachangishana wanalipa. Sasa wachangishane pointi kama wanaweza, zikikatwa 5 watu wachangishane zirudi. Kama hawawezi basi sheria ifuate mkondo wake. Na siku zote siamini kama mtu chumba cha kubadilishia nguo anapewa lisali moja kabla ya mechi, si ndio? Au sijui nusu saa kabla ya mechi. Unaweza ukapewa muda mrefu kabla ya mechi, kama siku moja kabla, umenielewa? Siamini labda dawa zinaweza eti zikapulizwa ndani ya wiki, kwa sababu kwenye huo uwanja timu tofauti tofauti zinakuja kutumia. Kwa hiyo kama mnakabidhiwa vyumba, si mnapewa mpaka funguo, fungeni vyumba, endeni na maisha yenu, siku mnapotaka kutumia anzeni kuvitumia. Kwa hiyo kwangu mimi naunga mkono 100%, na wamechelewa, TFF wamechelewa kuweka sawa hii kanuni. Yaani kama mimi ningekuwa na nafasi ya kushiriki kwenye kuchangia maoni, basi mimi ningesema hata pointi 30 zikatwe ili mtu aone kabisa huu ni umeme.
Naam, karibu mwanamichezo, tuko na Dauka Somba, chambuzi la mwaka wa mbele. Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari?
Alhamdulillah, Mungu mwema, safi.
Igwe. Naona mambo sio mabaya.
Mchaka chinja mkia dede mwendo ngili.
Siku jana bwana tulipata kumuona Rais Karia akizungumza mambo tofauti tofauti kuelekea msimu unaokuja na kanuni ambazo zimewekwa. Na moja story kubwa ambayo iliyopo ni ile ya kukatwa pointi 5 ukiwa utaonekana umeenda kubadilishia nguo kwenye chumba ambacho sio sahihi. I mean dressing room. Hii kaka, unaona kama itakuwa ni tiba kwa wale wote ambao wanakiuka sheria?
Kwa sababu kama faini watu wanalipa, si ndio? Mtu anaacha vyumba vya kubadilishia nguo kwa madai kwamba labda vina dawa ambazo labda zingewaathiri wachezaji wao, wanaenda katika nyumba ambayo haijaidhinishwa kwamba hii, ama sehemu ambayo haijaidhinishwa kwamba hii ndio itakuwa chumba cha kubadilishia nguo. Usalama kule hamna mtu aliyekagua, uhalali wa hilo eneo labda hakuna mtu ambaye pia amelihalalisha. Watu wanatumia sio mara moja hizo mbinu, wanatumia mara moja, wanatumia mara ya pili, watu wanapitiliza, wanatumia vyumba. Unajua watu wamechukua tu lile neno jumba la dhahabu, si jumba la maajabu. Mpaka sisi waandishi tunaathirika na matukio. Kwenye viwanja utakuta wachezaji hawaingii kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wanaingia kwenye chumba cha waandishi wa habari. Wewe shahidi, katika baadhi ya mechi unashangaa lile eneo letu wanahabari wanakaa wao. Sasa watu wametoka tu na huu mstari wa jumba la dhahabu ama la maajabu, wanaacha na maeneo mengine ambazo hizi timu zinaenda kutumia. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni sahihi na wanastahili kukata hizi pointi kwa timu ambayo itakayofanya hivi vitendo. Kama ni fedha watu si wanachangishana wanalipa. Sasa wachangishane pointi kama wanaweza, zikikatwa 5 watu wachangishane zirudi. Kama hawawezi basi sheria ifuate mkondo wake. Na siku zote siamini kama mtu chumba cha kubadilishia nguo anapewa lisali moja kabla ya mechi, si ndio? Au sijui nusu saa kabla ya mechi. Unaweza ukapewa muda mrefu kabla ya mechi, kama siku moja kabla, umenielewa? Siamini labda dawa zinaweza eti zikapulizwa ndani ya wiki, kwa sababu kwenye huo uwanja timu tofauti tofauti zinakuja kutumia. Kwa hiyo kama mnakabidhiwa vyumba, si mnapewa mpaka funguo, fungeni vyumba, endeni na maisha yenu, siku mnapotaka kutumia anzeni kuvitumia. Kwa hiyo kwangu mimi naunga mkono 100%, na wamechelewa, TFF wamechelewa kuweka sawa hii kanuni. Yaani kama mimi ningekuwa na nafasi ya kushiriki kwenye kuchangia maoni, basi mimi ningesema hata pointi 30 zikatwe ili mtu aone kabisa huu ni umeme.
30 tena.
Yani wajua kabisa huu ni umeme haugusiki. Si unajua umeme ukiona tu huwezi kuugusa, eh? Yani mic unaweza ukashika lakini umeme unaisha kuangalia. Kwa hiyo mimi naamini ingekuwa hivyo ingekuwa better zaidi.
Na rais kaenda mbali zaidi ya kuna kanuni moja ambayo pia watu ni kama wameisupport na kila wengine wanakuja na maswali tofauti tofauti. Ile football video support ambayo kwa msimu unaokuja itakuwa kama ni mbadala wa VAR. Je, unahisi inaweza ikawa ni tiba kamili kwa waamuzi ambao ligi ilivyoisha ilikuwa ni kama ndo story kubwa?
Kwa sababu hamna binadamu aliyekamilika na ndio maana tunakosea ili kutimiza ile nadharia ya ubinadamu. Sasa kwenye kukosea huko ndo kuna namna ambavyo unaitumia, namna gani ya kusahihisha makosa yako, namna ya kukwepa hayo makosa madogo madogo. Sasa kama hatutaki hata hizo video support, tunataka nini? Kila siku tunawalaumu waamuzi. Teknolojia inakuja tunaikataa. Bro, huwezi kukwepa teknolojia. Zamani tulikuwa tunafanya mahojiano na makamera makubwa hayo, mic lina waya, bonge moja la boom, lakini sasa hivi mic simple tu, wireless ndogo unaweza ukapachika hapa, umeelewa? Kamera simple unaweza ukaweka kwenye begi vizuri tu, maisha yakaenda. Kwa hiyo huwezi ukapingana na teknolojia. Anayeikataa video support ni mshamba ambaye hajui teknolojia ndipo ilipofikia hapa. Umeelewa? Kama tunakosa VAR, hata video support tuikose. Sasa nini kinahitajika? Tanzania ndio nchi ambayo kila kitu hatukitaki na kisipokuwepo tunakitaka.
Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi hakuna doubt, sina pingamizi, 100% naunga mkono kile ambacho kimeamliwa.
Na turudi sasa kwenye usajili kwa hawa watu wa Kariakoo. Siku ya jana stori kubwa ilikuwa ni kuhusu mchezaji ambaye Yanga inategemea kumsajili akiwa pale namba 6, Ngoma kutoka Olympique de Safi. Kwa mujibu wa watu, takwimu zake ni kama ziko bora zaidi na anaweza akawa mwiba mzuri kwa wanayanga. Wewe kama mchambuzi na unafuatilia wachezaji, huyu mchezaji kwa namba zake anaweza akakidhi haja za wanayanga?
Kwa sababu hajatambulishwa, hatuwezi tukadili naye sana. Akitambulishwa tutakuja tutamzungumzia kwa ajili ya kuweza kumuona uimara wake, kwa sababu unaweza ukamchambua mtu ambaye hajatambulishwa afu ukaonekana muongo, ukaonekana tapeli. Yani unafanya uchambuzi kwa mtu ambaye sie. Akitambulishwa mwingine inakuwa umejipigisha shoti mwenyewe. Kwa hiyo ngoja atambulishwe, afu sasa tuingie kwenye data kwa huyo ambaye atakayetambulishwa, kwa sababu ufasaha wa kazi yetu kutoa taarifa sahihi, na hata uchambuzi pia kutoa uchambuzi sahihi.
Na kwa hivyo unahisi kwa nini mchezaji Feisal Salum kipindi cha usajili anakuwa anahusishwa sana timu za Kariakoo? Kila timu inakuwa inamhitaji na taarifa zinakuwa zinaibuka ghafla tu. Hivi inatokana na kitu gani? Ni performance alionayo au uwezo alionao?
Feisal Salum Abdallah ndio mchezaji bora nchi hii kuwahi kutokea katika kizazi hiki cha sasa. Hakuna mchezaji kama Feisal. Kwa hiyo ndio maana anahusishwa. Mbona hawahusishwi wengine? Hawatajwi hao wengine. Ukiona hivyo jibu ni rahisi tu. Ndio mchezaji bora kwa sasa. Hakuna mchezaji bora ambaye anaweza akazidi ubora Feisal Salum Abdallah, hasa katika eneo lake ambalo anacheza. Kwa hiyo asingekuwa bora watu wangekuwa wanapiga jicho katika watu wengine.
Turudi kwa bondia wako Mtangi.
Ndio.
Siku ya jana ilikuwa ni pambano kubwa sana ambalo ulizungumza mwishoni kabla ile pambano na ulitoa takwimu zako kuhusiana na yule mchezaji, lakini siku ya jana ni kama watu wamekupiga madongo. Ah, Dauka mbona kama huyu jamaa mbona kama amemvalia njuga sana huyu. Na jana tumeona kashinda.
Walionivalia njuga ni watu ambao hawajui boxing. Washamba shamba tu wajinga ambao ngumi amezijulia ukubwani. Brother, mimi ngumi nimecheza, nimeanza kwenda kwenye gym za boxing niko na kakaangu, niko mdogo shule ya msingi. Kakaangu ana train, mimi nipo tu namwangalia, nachukua glove moja navaa, napiga piga padi. Ile ilikuwa ni njia ya kunijenga mimi kwenda kujifunza. Nimetrain ngumi katika gym ya kocha Mwenyemira Tandale pale. Kwa hiyo sifanyi kitu ambacho sikifahamu, bali nafanya kitu ambacho ninachokijua zaidi. Ukiona kitu sikifanyi mimi sikifahamu. Ukiona nafanya kitu nakifahamu. Kwa hiyo nilichambua kutokana na numbers za mpinzani na numbers za Mtangi, lakini good enough Mtangi ameni prove wrong, ameonyesha performance nzuri. Usiweke maswali kutokana na ameshinda shindaje. Hii fight vile vile alivyocheza, ichukue peleke Ghana kwa kina Shakur Samed. Shakur atakuwa bingwa. Kila mtu anavutia kwake. Umeelewa? Watanzania ndio watu ambao tunataka mabondia wetu wapigwe. Wakishinda tunasema wamependelewa.
Kwamba tunataka wapigwe kwanza.
Tunataka wapigwe. Wakishinda tunasema wamependelewa. Kutetea mkanda wa WBO Afrika sio kitu kidogo. Ndio bondia namba 1 sasa hivi nchini Tanzania. Hakuna bondia kama Richard Mtangi katika uzito wake, kwa sababu ukibisha nenda kwenye data, hata huyo bondia wako anasema Tanzania si bondia tu namba 1 katika mdomo wako unatoa kauli hiyo, lakini ukienda kwenye rekodi Mtangi ndio namba 1. Sasa kwa nini usikubali kile ambacho chokifanya? Na watu wasihukumu. Sisi ndio kazi yetu kuchambua. Yaani sisi tunakuchambua uje to prove wrong katika performance ambayo atakaonyesha ulingoni. To me amefanya kitu kikubwa na kitu kizuri.
Kwa hiyo tunaondoka naye kwa sasa hivi, ni kwa akiendelea hivi tutakuwa tunamzungumzia vizuri, na akizingua ina maana tutakuwa tunampiga vile vile.
Of course, kwa sababu usimveshe mtu kilemba cha ukoka na usimpe mtu sifa ambazo sio zake. Lakini pia nataka niwaambie tu Tanzania kwa watu ambao wasiofahamu, tangu historia ya masumbwi iumbwe, tangu Tanzania iumbwe, historia ya michezo iwekwe nchini Tanzania, hakuna bondia kama Ibra Class ambaye ametwaa mikanda miwili, WBC Silver, WBC Gold International, kwa maana WBC Gold International, WBC Silver International nje ya ardhi ya Tanzania. Alimtandika Kritpak Duangnant pale Thailand, amechukua mikanda miwili nje ya nchi. Kiu yangu nataka kumuona Ibra Class akija kuitetea hii mikanda hapa Tanzania, tuone kile alichokifanya kule na hapa pia akionyeshe. Kwa hiyo pia tumpongeze na Ibra Class kwa watu ambao hawafahamu rekodi yake katika hii mikanda ambayo vijana wenzetu wa Tanzania wamechukua hapa, mwenzetu Ibra Class amechukua nje ya nchi. Tuwape jina na tuwape jicho hawa ambao pia wanaenda kufanya makubwa huko ughaibuni, wakija hapa wanatuletea heshima.
Dauka, kabla sijasahau kuna kitu kimoja ambacho nimekikumbuka. Kule CECAFA Simba yupo kwenye michuano na siku ya leo anaenda kucheza na Singida Big Stars. Lakini performance yake ni kama watu wengi wameshapata majibu ya msimu unaokuja. Ni sahihi kwa sasa hivi kumhukumu mnyama kipindi ambacho yuko CECAFA? Na je, mechi ya Singida na Simba leo unaichukuliaje na unazungumzia?
Ubaya wa Simba na Yanga, mashabiki zao wanataniana hata kwenye mechi ya kirafiki, hata wacheze kuku wa Simba na kuku wa Yanga wanapigana. Yani kuku kabisa, kuna yale mapigano kuku, ukienda huko Asia Thailand huko watu waweka majogoo wanapigana. Jogoo mmoja mveshe jezi ya Yanga, jogoo mwingine mveshe jezi ya Simba. Jogoo wa Simba akipigwa mashabiki wa Yanga wote wanaizomea Simba nzima, umeelewa? Na jogoo wa Yanga akipigwa mashabiki wa Simba wanaizomea Yanga nzima. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na Yanga hawataki kuangalia hii ni pre-season, hii sega sijui CECAFA Kagame, hii sijui mechi ya kirafiki. Alimradi hauja perform na wewe ndio mpinzani wetu, tutakutania tu. Kwa hiyo tusiseme kwamba hatupaswi kuwahukumu. Hapana, wakifanya vibaya inabidi tuwakumbushe ili wafanye vizuri wakija kwenye ligi. Na kwenye haya mashindano Simba anatakiwa kufanya vibaya. Ili
Dauka, tuende sawa sawa. Kivipi sasa?
Simba anatakiwa kufanya vibaya kwenye CECAFA, umeelewa? Simba kwenye mechi ya Singida Black Stars anatakiwa kufungwa. Umeelewa? Yaani Simba anatakiwa kufanya vibaya kwenye haya mashindano. Simba anatakiwa kufungwa kwenye hii mechi ya leo. Hatakiwi kupata ushindi Simba.
Sasa hapo Dauka mtu atakuwa anashangaa kwa nini useme Simba afungwe?
Nataka Simba afungwe ili ayaone madhaifu yake, ayafanyie kazi, akija kwenye ligi awe very competitive. Umeelewa? Nataka Simba afanye vibaya kwenye haya mashindano ya muda mfupi, kwenye ligi ambayo ni marathon, aje akijua kwamba madhaifu yangu ni ABCD, anayafanyia kazi, anaondoka anafanya vizuri katika msimu huu inshallah unaoanza, hata pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na mashindano mengine ambayo atashiriki. Kwa hiyo kwanza Simba afungwe, afanye vibaya, atolewe kwa aibu katika haya mashindano, ajifunze, ndipo aje afanye vizuri kutokana na makosa yake.
Hivi Dauka, ni sahihi kwa mtu ambaye anaweza akamhukumu mchezaji kwa mechi mbili na mechi moja kwamba performance yake labda ni mbaya na kumhukumu kuweka conclusion kwamba mchezaji ni mzuri au mbaya kwa mechi moja au mbili?
Mpira ni mchezo ambao utabiriki. Lakini Bernard Morrison alikuja hapa mechi ya kwanza tu aliwaka na watu wakasema huyu mchezaji kwa kiwango chake akacheza Simba akacheza Yanga. Pia ukitaka kujua mchezaji mkubwa akacheza vilabu vikubwa Afrika. Sasa tukisema wachezaji tuwape muda, mimi nasema mchezaji anatakiwa kupewa mpira alafu atuonyeshe alichokuwa nacho. Muda tumwachie refa.
Muda?
Tumwachie refa.
Shukrani sana Dauka.
Poa poa.